Anauliza muulizaji kwamba tunaomba kujua hukumu ya kumpa pole mfiwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakifiliwa, ukienda kumpa pole ya kufiliwa anakuwa hakubali kuitika ile pole yenyewe na kuona kana kwamba jambo hilo halifai kumwambia mtu pole ya kufiliwa mathalan. Je, nini hukumu juu ya hili? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. At-ta'ziyatu mashru'atun kama thabata dhalika al-amru fi sunnati an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min haythu fi'luhu kama rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa dhalika min khilali al-hadith al-mashhur lamma tuwfiyat ibnatu ihda banatihi faqala sallallahu alayhi wasallam inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullun 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi imethibiti ya kwamba aliletewa habari ya kufiliwa na mmoja katika watoto wa binti zake. Akaenda na alipofika kule akasema maneno hayo ya kuwapa pole wale waliofiliwa katika watu wake kwa kusema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, kwamba hakika ni cha Mwenyezi Mungu kile ambacho amekichukua na ni chake vile vile kile ambacho amekitoa au ametoa kuwapa wale waja wake, na yote hayo kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa kwa muda maalum. Kuna muda wa kupewa, kuna muda wa kunyang'anywa, ndio maana yake. Kisha akamwambia kwamba faltasbir waltahtasib, basi subiri na utaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amepokea hadithi hiyo Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Na katika hadithi au matamshi ya mapokezi imekuja vile vile kutoka kwa Abi Uthman, anasema hadathani Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma qala arsalat ibnatu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ilayhi anna ibnan li qubida faatina, kwamba huyu Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma anasema alipeleka habari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mmoja katika mabinti zake ya kwamba hakika mwanangu mimi mwanaye Usama qubidha, amefariki, au mtoto wa huyo binti wa Mtume amefariki. Basi akaleta ujumbe kisha akasema maneno kama hayo tuliyosema mwanzo, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullun indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Akaambiwa habari hiyo yule ambaye ni mfiwa, na hivyo ndivyo ilivyo katika hadithi imekuja. Sasa maulama katika fatwa pia wamesema kwamba inajuzu kumpa pole msiba au kwa msiba mtu ambaye amefiliwa kwa matamshi yoyote yenye kujulisha juu ya swala hilo. Mfano wa kumwambia mtu kwamba ghafara Allahu limayitika wa adkhalahu aljannata mathalan, kwamba Mwenyezi Mungu amsamehe huyo maiti wako na mwingize peponi, au mfano wa hayo kwamba isbiru wahtasibu, subirini takini malipo kwa Allah mtukufu, au kwamba razaqakumullahu ta'ala sabra ala hadhihi almusibati, Allah kupeni subra kutokana na msiba huu, na mfano hayo. Matamshi hayo yanajuzu kutumia. Kwa hivyo hayo ndiyo yanafaa kusema, na mfano wa hayo katika maneno ambayo yanakuwa yanampa faraja na kumzidishia imani yule mfiwa na kuzidishwa kutaraji katika yale ambayo yamemfika, na yeye aitike tu kwa ima, kama ikiwa ni dua aitike amin mathalan, amin, imetosheleza kuonesha kwamba nikashiriki katika kile ambacho amefahamishwa. Wallahu ta'ala a'lam.